Wanatuambia wasemao, wivu, choyo na husda yanaweza kufanya uchukie mtu ilhali ulipaswa kujifunza kupitia mtu huyo. Inawezekana ikawa tafsiri ziko tofauti ya wivu, choyo na husda. Naomba haya matatu tu niyazungumze. Wivu, uko wivu aina mbili. Uko unaokubalika, yani positive, na negative ambao haikubaliki. Unaokubalika, fulani amejenga nyumba mzuri, anapanda gari mzuri, nami nitapambana nijenge nyumba kama ya kwake. Wivu huo unakubalika. Niwaombe sana maafisa wenzangu tushike wivu huo. Wivu ambao haukubaliki, mtu anakuwa na wivu, kwa nini tu neema hii iko kwa fulani na nisiwe mimi, ambayo inaweza kuleta madhara. Lakini choyo ni nini? Choyo ni kutamani neema aliyonayo mwenzako iondoke kwake, hata kama hutofaidika wewe. Yaani fulani ana neema, wewe unatamani iondoke hata kama wewe hutofaidika, kwamba ikitoka hapa inaenda kwa huyu, wewe hata kama hutofaidika, lakini unatamani iondoke.